Good.
Welcome.
Mambo poa. Hey, bye bye, brother. Bye. How are you?
I'm fine, and you?
Thank you very much.
Welcome.
Hey, Chiquito.
Welcome again.
Thank you very much.
Hey. Yes, Costa.
How are you? Abdul, you still stay here, eh?
Yeah.
Everybody still stay here. Hey, my brother, how are you? Good.
I'm okay.
Everything okay? Huh?
Hey, coach.
Strong, thank you. Hey, Siki, how are you?
Good to see you. Welcome back.
Thank you, thank you.
Welcome. Costa.
Thank you.
Mambo, you're fresh?
Yeah.
Karibu tena. I'm good.
Asante.
Happy to see him.
Asante.
Welcome. Welcome.
Hey. Yes, coach.
Welcome.
Thank you very much. Strong man. Hey, strong man. How are you? Good. Good. You good? Yeah. Everything okay? Oh, really? Yeah. Good. Welcome. Thank you very much. Thank you. Bring your t-shirt.
Azam.
Only Azam, huh? But not come play. Only 5-2 again.
Because I'm Adidas fan.
Really? You Adidas. Ce faci, mă, Shabani? What is the Spain? Good, nice. Huh?
He's speaking
Welcome.
Assalamu alaikum.
Spanish now.
Speak.
Yeah, speaking Spanish.
Buenos dias or what?
Buenos dias.
Yes.
Now no buenos dias.
No, now Bona. Bona?
Buenas tardes.
Bona tarde. Well, good.
Yes, good.
Everything okay?
You
work again with me? Hard?
Yes, more hard. Inshallah.
Okay. Alifundisha mwaka gani?
Did you have lunch?
Cred că l-au și micii. Bă, trebuie să facă
Picha utaikataa.
Măcar un metru să-l mărească. Zugrăvească atâta trebuie.
Stătea cu Cu var verde.
Stai că ne... Uite și pe acesta.
Deci voi nu plecați.
Dar nu de la el.
Baadaye basi tunakuwa na mkutano na waandishi wa habari.
Tayari mzizima.
Ah, tayari wakula.
Really, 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 yes.
Oh, long time, my friend. Happy to see you.
Alhamdulillah, everything okay.
Yeah. How are you?
How are you?
Okay.
You good?
Yes, man.
Hey.
Nice. You welcome.
Fine, you?
Ah, nice to see you. You're welcome.
Nice to see you.
Oh, very happy.
Yes, I speak for everybody. I respect you. You are very good man, very good friend.
Okay, nice I will say
And I speak, I like see the coach.
Yes, of course.
Yeah.
I know.
One meeting now, you stay and you put your plan. I need one meeting, one time from all the club, all the coach, and you speak, please.
Yes, that's why I will.
This is national team. I need like this.
Jamani, nimekuja na mambo matatu. Captain, nimekuja hapa, mnaenda kwenye mazoezi bado muda kidogo. Najua tuna mechi ngumu mbele, lakini nimekuja kwa ajili ya mambo matatu. La kwanza, tumekuja rasmi kuagana na kocha wetu Etienne, kutokana na majukumu mengine ambayo anayo ya timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Azam FC tumeona tumpunguzie ile load, pamoja na yeye mwenyewe kukubaliana na sisi na TFF kama timu ya taifa. Kwa hiyo tumeonelea kuwa sasa hivi yeye atakuwa ana majukumu zaidi ya timu ya taifa. Kwa hiyo kwa pamoja uongozi na yeye tumekubaliana kutoendelea naye kuwa pamoja kama tulivyokuwa kwa miezi michache tulikuwa tuko pamoja. Kwa hivi kuanzia sasa tumeshaachana naye coach. Kocha anaelekea huko sasa kwenye timu ya taifa kwa majukumu ya moja kwa moja ya timu ya taifa, nikiwa na maana kuwa atakuwa moja kwa moja sasa ni kocha wa timu ya taifa kwa muda wote, sio vile labda yuko hapa mara yuko kule mara yuko hapa. Kwa hiyo kiufupi, moja ni hilo, tunaagana na kocha wetu hapa. Kiukweli, kwa sababu itakuwa ni muda mfupi tumekuwa coach na wewe, nitumie nafasi hii pia Shukuru kwa kuwa na sisi kwa muda mchache ambao tumekuwa pamoja. Almost sio miezi mingi, lakini tulianza Kagame, eh? Tulianza Kagame tukafika mpaka fainali, tumekuwa washindi wa pili. Tumekuja kwenye ligi, umetuacha nafasi nzuri tukiwa tuna point 9. Na hivi tunaenda kwenye mechi kubwa na Simba, lakini yote ndio maisha ya mpira alivyo. Leo tuko hapa, kesho hatuko hapa. Hata mimi nimekaa hapa naongea, baada ya muda mchache, miezi miwili mitatu, mwaka, kesho kesho kutwa pia naweza nisiwepo hapa. Kwa hiyo ni vitu vya viko namna hiyo. Jambo la pili, alokuwa mbele yenu hapa ni Aristica Cioaba. Almost half of the team knows you
And me?
and you knows them, but only few of them, like 6 or 7 players, are new for him. I think like 7, yeah? Like 7 or only, no, because some of them he knows.
The only two. They were in
You know Chirwa, yeah.
I know.
You know Ngoma, you know Wadada from Vipers.
I know Wadada about I like coming before, yes.
Yeah.
I know Idi, I know some player about I work here in the Tanzania before and I know some player.
Yeah, so you, yeah.
No problem.
And you know that guy from Ghana?
Yes, I know. He's played from Asante Kotoko as goal.
So almost wengi anawajua.
I know.
So I think,
Frank also.
yeah, Frank was here.
He was in Manchester.
So I just take this opportunity to welcome you again.
Thank you.
Let me say welcome you back.
Thank you very much. Thank you very much.
Yeah, you are most welcome.
Mungu ni mwema na but cha kwanza nitaka kuwashukuru kwanza uongozi, tulifanya nao kazi vizuri, wamenipokea kama leo na natambulika mpaka nafika ku national team ni kwa sababu wao kwanza ndio waliruhusu niwe hapo national team na nikapata kuonyesha ule uwezo Mungu ametujalia, na pia ili wa national team wanifikirie ni kwa sababu kazi nilifanya pia na wachezaji, ushirikiano, we were good with me. Nilikuwa I was very happy kufanya kazi na nyinyi mkanifanya niweze kufika huko kwa national team. Kwa hiyo nawashukuru na nashukuru Mungu kwa muda tulifanya pamoja, ila kama binadamu maybe somewhere anaweza kuwa tulipigana faulu, lakini hayo yote ni fair play in football. Kama Agre captain anaweza kuwa saa moja tulipigana, ni kawaida. Kwa hiyo naomba samahani na nyinyi kwa ilitokea. Yes, nasema yamekwisha, tunasahau, ni maisha ya mpira. But also mimi bado niko national team. I still using, nitatumia, nitakuwa na nyinyi kwa national team, hata sio ya Tanzania, naweza kuwa niko na zingine connection maybe kwa nafasi nyingine nitahitaji kuongea na nyinyi. Kwa hiyo we see the same industry, nitawatumia national team, nitaweza kuwapeleka hata sehemu nyingine, we are in the same industry. Na for any information, baada ya kuongea na uongozi wamenipa hata na nafasi ya kuniuliza, tulikuwa na proposition ya hawa anaweza kukurithi au wachukue kazi ulifanya. Nilivyoona jina la Aristica, kwa sababu ni mtu nilikuwa naye karibu, nilikuwa naongea naye, niliwekea mkono na nashukuru Mungu kwa na uongozi umenikubalia, nikasema huyu is the right person to come over me, na wamekubali kwa sababu nilikuwa naye karibu, tulikuwa tunaongea naye sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuona amepata nafasi. Hata nichukue nafasi once again, Aristica, you welcome. I'm happy and I bless all your work.
Thank you very much, coach.
I pray from deep my heart, very true. I pray that you should succeed. It will be my success if you keep on. So please, nawaomba tena, tulikuwa ku level nzuri ya kutafuta ushindi, tulikuwa pamoja. The same attitude, the same approach mlikuwa na mimi. I would like you push it once again. Ngoma, I need to see you once again scoring as you have been doing with me. I'm happy with you. Very, very happy For the work you have been doing together, Jody, everybody. Nawashukuru sana. Please do it even more than twice, seven times to Aristica should succeed. That will be my success. God bless you. So, thanks. But siwezi hata tena kushukuru kwa kazi na ushirikiano wa staff nilikuta. Nikianzia kwa Babu Chechi, alikuwa karibu sana na mimi, na kushukuru tena kwa kazi tulikuwa pamoja. Nilikuwa happy kuwa kabisa. Mungu akubariki na muendelee kuwa pamoja na staff wengine inakuja. Kiufupi, Mungu awabariki, nashukuru sana.
So
First, I like speak from the coach. Good luck from the national team. And I know your job here is very good. I like talk for the player. I have very good relationship from the coach. I stay meeting before coming here and have the good plan from the future together. And the second, everybody you know my mentality. I am very happy about I come back from the Azam about Azam team is in me heart. And what I like talk for the player, I not coming here only from coming from the job, and I like coach from Azam. I come back from put my name in the front. I know it's difficult about I coming from the coach and coaches go from the national team, and I need continue this good performance. I coming here, I talk for everybody the first meeting for you. My mentality is coming from the champion, from go up, you know me. And I like everybody the same mentality for me. About the next game, I like go for win this game and you give happy from the coach and see you respect the coach. If you go fighting from next game and you win this game, you give thank you from the coach. And I put everybody in your head fighting from these points. Thank you.
Thank you.
Na nimesoma mambo mengi kutoka kwa Mwalimu Etienne katika mbinu za kimchezo, za kimazoezi na vile vile mbinu za kuishi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu hicho nakishukuru kwanza. Kuna kitu nimepata kutoka kwake kikubwa sana ambacho kitanisaidia katika maisha yangu. Nimesoma kutoka kwake kwamba anapokuwa kazi anakuwa yuko makini na kazi yake na hataki masiara, na hataki masiara katika kazi yake. Vile vile mimi kama binadamu kuna mambo labda nilienda tofauti kidogo katika nani, ninamuomba samahani, lakini naamini yeye alikuwa kama kiongozi wetu na mengi ametuongoza na mengi tumejifundisha kwake. Kwa hiyo tumenufaika baadhi ya mambo tumesoma ambayo yatatupa mwongozo mzuri katika maisha yetu ya soka na nje ya soka, kwa sababu pamoja na maisha ya soka alikuwa anatuelekeza mambo mengine nje ya soka, kwamba una kipato unachopata katika soka, nini unatakiwa ufanye. Alikuwa anatujaribu kutuongoza katika uthubutu wa mambo mengine, kujiamini. Wewe ukiweza kujiamini kufanya jambo ujiamini. Alikuwa anatutia moyo kama huo na kutupa mifano mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, hasa binafsi yangu namshukuru vile vile kumtakia maisha mema na kumuombea kazi njema. Najua maisha ya mpira yanazunguruka, leo tulikuwa hapa pamoja, kesho tunaweza kukutana kule sehemu nyingine. Sasa ni moja ya vitu kama vitu kwa ni sehemu ya wanadamu kukoseana kidogo, lakini naamini katika asilimia kubwa tulikwenda vizuri, na ndio maana tumefanya kazi nzuri toka kwenye Kagame. Tulifanya vizuri, timu ilikuwa haijakamilika na mazoezi yalikuwa ya muda mfupi, lakini pamoja na hayo ushirikiano wetu ulifanya tukafika fainali na hata hivyo kutoka katika hali ya ushindani vile vile. So fainali tumetolewa ovyo ovyo na tumecheza na timu zenye majina makubwa. Vile vile tulivyorudi kwenye Confederation tumepambana katika 100% tumetolewa, lakini mapambano yetu yameonekana kwamba kitu gani ambacho tulikuwa tunapambania. Vile vile kwenye ligi, mechi zote za ligi tumecheza na zote tumeshinda, tumefanya vizuri. Kwa hiyo nimshukuru kwa hiyo, nimshukuru vile vile kwa kazi ambayo ameifanya katika timu yetu, akaiacha timu yetu katika nafasi nzuri. Kwa hiyo vile vile nashukuru hilo. Vile vile nimkaribishe mwalimu Aristica. Welcome again.
Thank you.
This is your team. Okay, tujaribu tena kufanya kazi kutoka tulipotoka kuelekea Huko tunakwenda ili kutimiza malengo ambayo ATN tulikuwa nayo tumeweka ya kuchukua uchampion.
Thank you.
Basi hii kazi imehamia kwako na kwetu pamoja. Nafikiri ATN bado yuko timu ya taifa, bado tutakuwa na mawasiliano nao, atakuwa anataka hitaji hapo wachezaji vile vile, ataweza kuwa na mawazo kuhusu sisi katika mchango, baadhi ya vitu. Karibu mwalimu Etienne wakati wote, na sisi kwa jambo la kuuliza anytime tutapiga hodi kwako, kwa sababu maisha ya mpira yanaendelea katika mzunguko ule ule. Mimi niseme asante sana.